Crazy Rocket now available on PMBet.
Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi jina langu ni Ramadhani Ighondo, ni mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu huu wa CCM Taifa ambao leo hii tuko hapa tangu jana, leo na kesho, uliokuwa na malengo mahususi kubwa kabisa kumpata makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Na kwa kusema ukweli tunakishukuru chama chetu pamoja na rais wetu, kamati kuu NEC pamoja na wajumbe. Leo tumempata mzee wetu Tyson almaarufu Stephen Wasira. Kwanza kimsingi mimi nimepokea vizuri sana kwa kupatikana kwa mzee Stephen Wasira, kwa sababu kwanza ni mtendaji mzuri, ni mtu ambaye ana busara, ni mtu ambaye anabadilika na anaangalia wakati, yani anakwenda kutokana na wakati uliopo. Kwa hiyo kimsingi chama kimepiga bao, kimempata mtu sahihi sana kwenye nafasi ile. Na kama unavyofahamu sasa hivi tunajivunia mambo mengi ambayo rais wetu ameyafanya, Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni kuyaelezea tu kwa wananchi, na mzee Wasira ni mtu sahihi kwenye kuyaelezea yale na kusimamia watendaji, serikali pamoja na chama kuyasema haya kwa wananchi. Na kama unavyoona kwa mfano sasa hivi tuna standard gauge. Leo tunaona train unatoka Morogoro, unatoka Dar mpaka Dodoma kwa masaa 3, haijawahi kutokea. Ni jambo kubwa la kihistoria hili. Leo tunaona umeme ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere unafanya kazi. Haya ni mambo ambayo yanatutambulisha kama taifa na yanatuondolea zile kero za msingi. Tunajenga uchumi wetu kwa kasi ya 4G huko tunakoelekea. Lakini kimsingi tunapoyasema haya tunajinasibisha na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi tumepata maendeleo, miradi mingi kwenye maeneo yetu. Na mimi kule kwenye jimbo langu la Singida Kaskazini ninayo kila sababu ya kujivunia rais wetu. Kuna mambo ya msingi kwenye afya ambayo ametufanyia, kwenye elimu, kwenye kilimo na hata kwenye maeneo mengine. Mathala hata kwenye maji. Mathala ukienda kwenye kilimo, hapa tunapozungumza mimi nimepata mradi wa bilioni 17.7 wa irrigation pale Msange ambao unaenda kuondoa kabisa tatizo la ajira kwa vijana wetu, tatizo la chakula na hata pia yani kimsingi kunaenda kubadilisha kila kitu. Badala ya kutegemea kilimo cha mvua, sasa tunaenda kulima kwa umwagiliaji, pamoja na miradi mingine midogo midogo ambayo ipo kwenye jimbo ile ya visima virefu. Lakini ukienda kwenye afya leo hii sisi tumepata vituo vya afya viwili kwenye jimbo letu ambavyo havikuwepo na vilikuwa vimeshindikana kwa muda mrefu. Kituo cha afya Makuro leo kinatoa huduma, kina waganga, wataalamu bobezi, kina vifaa tiba, lakini pia kina vifaa vyote muhimu vinavyohitajika, majengo yale ya muhimu, x-ray mpaka na kwenye kujifungua. Leo huhitaji kwenda mbali kusafiri kufuata huduma za afya. Lakini tuna ile kituo cha afya cha Ngimu ambapo tumepata shilingi milioni 686. Sasa hivi kazi inaendelea. Na ni maboma ambayo yalikaa muda mrefu miaka 14, leo wananchi wanafurahi. Kwani tusijivunie Samia wetu? Lakini kuna vituo, kuna zahanati zaidi ya 13 tumezijenga kuanzia kipindi cha mwaka huu 2020 mpaka leo 2025. Zahanati 13 tumezijenga. Tuna hospitali ya wilaya ina kila kitu, ina vifaa tiba, ina waganga. Kwa hiyo tunajivunia utawala wa rais wetu kwenye maeneo karibu yote. Kwenye maji, mimi nina miradi mikubwa ya maji ambayo kimsingi inaitambulisha wilaya yetu. Tuna mradi mkubwa ule wa Kinyamwenda wa bilioni 1 ambao lile ni eneo ambalo lilikosa maji kwa kipindi kirefu, lakini leo wananchi wetu wanajivunia kupata ule mradi. Tuna ule mradi wa Ndughira pale, mradi mkubwa wa DP 13. Wananchi leo wanakunywa maji wanafurahi. Pale Ugandi Bay tuna mradi mkubwa wa maji ambao unahudumia karibu kata nzima. Maji yanatoka kwenye, yanakwenda kila maeneo ya vijiji vyetu, wananchi wanafurahi, wanapata huduma nzuri. Kuna maeneo mengine tu ambayo bado hajapata kama kule Misinko na nini, lakini kimsingi kwenye maji tunamshukuru sana rais wetu. Kadi vijiji vyote vimepata maeneo, vimepata miradi mingi. Lakini ukimalizia sasa kwenye eneo la elimu, huku rais ndo amefanya mambo makubwa. Kwenye jimbo langu nimepata shule 4 mpya. Shule mbili za sekondari, na shule tatu za sekondari na shule mbili za msingi, shule tano mpya. Shule ya msingi pale Msimii, lakini shule ya msingi Minyaa. Lakini kwenye sekondari tuna shule ya sekondari Mkimbii mpya nzuri, tuna shule ya sekondari Sekoture, tuna shule ya sekondari ambayo inaendelea na ujenzi hivi pale Msange. Haya yote haya Ni maua ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na sisi tunasema kwa upande wa Singida Kaskazini tumeshakubaliana, tunasema mama hatuna deni naye, ila tu asubiri maua yake hapo tarehe hiyo Oktoba mwaka huu, tukamiminie kura zote ili aone shukurani zetu kwake. Kimsingi sisi ni wawakilishi wa wananchi. Kila tunachofanya tunafanya kwa niaba ya wananchi, na tunafanya lazima uwe shirikishi. Ni mimi nafanya hivi kwa nia tu ya kuwa shirikishi. Kile ninachokipata lazima niwarudishie wao, waone kile ambacho nakipata na nakifanya. Na zile ni fedha katika maeneo ambayo kimsingi yanawadiscredit viongozi ni kuto kuweka mambo wazi, ili wale unaowaongoza wayaone na watoe comments. Na mimi kimsingi kwenye mfuko wa jimbo napata shilingi milioni 84,660,000, na huwa nazigawa kwenye kila kijiji, kila kata kulingana na maombi na mahitaji yao. Na huu utamaduni sio wa leo, nimeuanza tangu nimekuwa mbunge mwaka 2020. Nimesema lazima kile ninachokifanya na wale ninaowaongoza walionipa hii imani ya kuwa mwakilishi wao, nao lazima wajue. Hilo ndio kubwa hasa la ushirikishwaji, pamoja na umuhimu wa wale watu ambao ninawaongoza wajue kile ambacho mimi kiongozi wao nakifanya.
Kwa kumalizia, unawaahidi nini sasa wana Singida Kaskazini?
Ninaendelea kuahidi uongozi shirikishi, naendelea kuahidi kwa uongozi wenye uaminifu mkubwa na uadilifu, uzalendo, na hata nikiwa nimebaki mwenyewe chumbani wajue kwamba nawawakilisha wao. Nitawawakilisha kwa uaminifu na kwa ujasiri wa kutosha, na nawaambia tunakwenda kwenye uchaguzi, bado nawaomba nao waniamini kama walivyoniamini mwaka 2020. Sitafanya tofauti na vile ambavyo nimewaahidi, na ninaendelea kuwa humble. Simu zao napokea kila siku, wapige, watume message kwa kiongozi wao, wala hakuna ukuta kati ya mimi na wao. Naam.
Shukrani.
Asante.